Hii ni Mtoro TV.
Kwa ndugu zangu, tumpende sana Mtume, tumtakie rahma sana Mtume. Siku moja, namalizia hiki kisa, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadarasisha. Nataka nikuoneshe watu waliompenda na kumfata Mtume kiasi gani walivyobadilika. Mtume alikuwa anadarasisha, akawaambia watu, ya ma'shara almuslimun, enyi mkusanyiko wa Waislamu, i'lamu, tambueni ya kwamba man taraka haram, mwenye kuacha jambo la haram, ibtighai wajhi rabbihil a'la, kwa kutafuta radhi za Mola wake mtukufu, wartha Allahu lahu halala ala ghairi tabi, Mungu atalibadilisha kwake la haram, atamuhalalishia bila tabu yoyote. Maneno haya Mtume anayazungumza akiwa anadarsisha. Wakati anazungumza maneno haya, pembezoni mwa darasa alikuwa anapita mtu, na yule mtu alikuwa ana tabia ya ujambazi. Na wakati anapita ndo anakwenda mawindoni. Na siku ile Mungu alimtihani, kila alichokuwa anakiendea kiligonga mwamba, hakikufanya kazi. Kila mingo aliyokuwa anatega haikunasuka vizuri, alifeli. Wakati anarudi ana yale maneno yale, man taraka harama liibtighai wajhi llah warfa Allahu lahu halala bighairi tabi. Ana maneno hayo, akataka kujua maneno ya Mtume yanafanya kazi hayafanyi kazi. Wakati wa kurejea akapiga jicho kushotoni kwake, akakuta mlango upo wazi wa nyumba. Akaingia moja kwa moja kwenye nyumba. Alipopiga tena kushoto, akakuta mlango wa frame ya duka upo wazi. Akaingia, akakuta kuna dhahabu nyingi. Kabla hajafanya lolote, akapiga jicho kulia, akakuta mwanamama wa Kiarabu amelala, amechoka, hajitambui. Yule akasema, kwanza mimi naanza na huyu mama. Akaingia chumbani, akafunga mlango, akaondoa mavazi aliyovaa yule mama, na yeye akaondoa mavazi yale aliyovaa, akawa anataka kufanya maasia. Lakini yalipokuwa mapaja yake mawili yanakaribiana kugusa na mapaja ya yule mama, akakumbuka maneno haya, man taraka harama ibtighai wajhi rabbihil a'la warsallahu lahu halala bighairi tabi. Kwa maneno yale alinyanyuka kutoka alipokuwa na akaondoka, na aliondoka kwa mtindo wa kukimbia. Vile vishindo vya mbio vikamwamsha yule mama wa Kiarabu, akajikuta sivyo alivyokuwa. Alilala akiwa na mavazi yake, akajikuta hana mavazi. Ikabidi ajifanyie inspection kujihakikisha yupo salama, akajikuta yupo salama. Akavaa mavazi yake, akaenda kwenye mlango wake wa duka, akakuta mlango upo wazi, mali zimevurugwa vurugwa, lakini hazikuchukuliwa. Akaenda moja kwa moja kwa Mtume Muhammad, akamwambia, Rasulullah, mimi nimekuja, ujio wangu mimi bwana leo imenikuta ajabu. Na yule mtu baada ya kufanya vile alivyofanya, akaenda akajificha pembezoni mwa darasa ya Mtume, kakaa anataka aone. Mwanamama akaenda anamwambia Mtume, leo imenikuta ajabu. Ajabu iliyonikuta ni kwamba mimi nimetoka kuchukua mali, nimerudi nyumbani kwangu nimechoka, nimesahau kufunga mlango wa duka, nimesahau kufunga mlango wa chumba. Cha ajabu, nimelala na mavazi, nikaamka nikajikuta sina mavazi, na nimeamshwa na vishindo vya mbio kama mtu alikuwa anakimbia. Nikaenda dukani kwangu nikakuta mali zimevurugwa vurugwa, lakini haikuchukuliwa hata moja. Nataka nimjue nani aliyefanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ukisha kumjua aliyefanya hivi nini utafanya? Akamwambia, ya Rasulullah, nakuapia mbele ya Allah, nikijua aliyefanya hivi nani, sina cha kufanya isipokuwa huyo mtu atanioa, na zile mali alizokuwa anataka kuchukua zote zitakuwa chini yake na mie nitakuwa chini yake. Jambazi akaona, du, nimeokota embe mgombani. Kabla hajaitwa na Mtume akaanza, ana ya Rasulullah, ana. Mtume akamwambia, tulia basi, nini shida? Wewe ulikuwa unataka kufanya maasia, Leo Mungu kakuletea goma ndani ya 18. Tulia basi, kuwa na subra kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungisha ndoa kati ya jambazi na mama wa Kiarabu. Tangu wakati ule maisha yake yakabadilika, akaachana na ujambazi, akawa tajiri. Hawa ndio watu waliomfuatilia kwa karibu Mtume Muhammadin. Lakini ukitaka Mwenyezi Mungu akusalitishe na maisha ya dunia, ukitaka Mwenyezi Mungu akusalitishe na jamii inayokuzunguka, mpuuze Bwana Mtume. Wapo watu leo, wapo watu wakikusikia namna hii unamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakukufurisha, wanakuambia Mtume ni mtu tu wa kawaida. Tafadhali bwana, hebu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alikuwa akitembea ardhini, ardhi inameza nyayo zake. Sasa wewe tembea, alafu uone miguu yako itafutika, itaendelea kuwepo katika ardhi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afungue viwiliwili vyetu vilivyofungwa.
Amin ya Rabbi.
Ikiwa vimefungwa kiuchawi, vimefungwa kwa namna yoyote, Mungu afungue viwiliwili vyetu vilivyofungwa.
Amin ya Rabbi.
Kama Mwenyezi Mungu alivyompelekea Mtume Fathu Maka, na sisi Mungu atuletee Fathul Jasad.
Amin ya Rabbi.
Baada ya kusema hayo, niseme wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir!
Allahumma salli wa sallim. Mwamba sio mwamba? Mwamba, mwamba sa. Alafu ili toto liko faswaha. Sio kuunganisha unganisha mambo, liko faswaha. Hajapata kuona toka amezaliwa. Allahu Akbar. Kwa nini anamzungumza Mtume Muhammad? Tukio lake ndilo lililotokana na Maul Mubaraka.
Hii ni Mtoro TV.